Mpendwa katika Bwana, najua unaona kila kitu kinachoendelea kwa wakati huu. Haya ndiyo yatakayotokea kipindi cha siku za mwisho. Siku ya mwisho kutakuwepo changamoto hata kwa wale wasiolitambua neno la Mungu. Kwa wakati huu wanaonyesha ishara za kwamba wao wako vizuri sana na wanatambua uwepo wa shetani. Tumekuwa na mwovu Ibilisi, shetani ameusumbua sana ulimwengu huu. Tumesoma maandiko matakatifu juu ya ishara za mwanzo Yesu Kristo alizozitoa. Tutayakumbuka sana pale tutakapopata kuyaona haya tunayoyaona kwa wakati huu. Ndugu mpendwa, ulikuwa na mali yako, ulikuwa na gari lako, ulikuwa na utajiri na vitu vingi sana hapa duniani. Umejenga nyumba, umekuwa ni mtu mwenye raha zako, kila siku uko katika guest, kila siku uko katika magari ya kutembelea, magari ya thamani. Lakini siku ya leo ndugu, magari haya yako wapi? Habari njema katika Injili ulisikia kipindi cha mwanzo. Neno la Mungu lilikuhimiza juu ya kutokuabudu sanamu na mambo mengine kinyume na kadri ya mapenzi ya Mungu. Lakini siku ya leo unathibitisha na kuyaona wewe mwenyewe, na changamoto unaziona na kuthibitisha. Sasa ni kitu gani hiki ndugu? Uovu wote uliutenda, Yesu Kristo amewahi kutoa ushuhuda na kuweza kuaminisha wanadamu wote jinsi neno la Mungu lilivyoandikwa katika kitabu cha Luka sura ile ya 21 mstari wa kwanza hadi mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, akainua macho yake akaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambieni, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyo navyo. Na watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi ilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, alisema, haya mnayatazama haya, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Mpendwa, unaona kila kitu kinachoendelea kwa wakati huu. Unajidhihirishia wewe mwenyewe changamoto na matukio ya siku za mwisho. Sasa wewe utakuwa katika upande gani? Unaziona changamoto zinatokea na matukio kama haya hayana budi kuwapo upesi hapo baadaye. Mstari wa 7 neno la Mungu linaendelea likasema, wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo haya yatakuwa lini? Nao ni nini ishara ya kuja na ya mambo ya karibu kutukia? Akasema, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema wao ndio Kristo. Majira yamekaribia, basi msiwafuate hao. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Mpendwa katika Bwana, unaona kila kitu kilichohubiriwa. Uliona habari za sanamu, neno la Mungu likukataza juu ya uzinzi, sanamu, ukahimiza juu ya kufuata tunda la Roho, ukahimiza juu ya kufuata Mungu anataka nini. Basi Mwenyezi Mungu akutie nguvu katika kipindi hiki kibaya, yasije yakakukuta haya unayoyaona kwa wakati huu. Hebu Mungu akuneemeshe, Mungu akutie nguvu, Mungu akubariki, kusudi pale unapoenenda na kuishi kwa kadiri ya mapenzi yake, basi uyakumbuke kuwa kuna ipo siku yaja ambayo itakuwa na changamoto nzito na watu wengi watateseka. Itakuwepo milipuko ya hapa na pale kama unavyoiona kwa wakati huu. Changamoto hizi ni nzito sana, zinaumiza. Mungu akubariki. Amina.